صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, leo aya ambazo ziko mbele yetu ni aya za Suratul Fathi, na aya kidogo ni nyingi, lakini tutazifasiri kama ada yetu kuzipita kwa haraka haraka kama namna tulivyokuwa tukifanya huko nyuma, kwa sababu lengo letu katika darasa hili ni kuona ile misimamo ya wanafiki zamani wanapokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna, hakika yetu sisi, Fatahna laka, tumekufungulia wewe, fathan mubina, fathi ya wazi. Liyaghfira laka Allahu, ili akusamehe wewe Mwenyezi Mungu, ma, yale ambayo, taqaddama, yametangulia, min dhambika, kutokamana na madhambi yako, wama taakhara, na yale yaliyochelewa. Wayutimma ni'matahu, na atimize neema zake, alaika, juu yako, wayahdiyaka, na kuongoze wewe, siratan mustaqima, njia iliyonyooka. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu ametaja fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Fathan mubina iliyoko hapa kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, fathan mubina ni masala ya Hudaibia, na katika masala ya Hudaibia dori la wanafiki tutakuja kuliona katika mazungumzo yetu. Kuna kauli ya pili, fathan mubina ni fathu Khaybar, Mtume alayhi salam alipokwenda kuifutahi Khaybar. Na kuna kauli ya tatu, fathan mubina ni fathu Makka, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuiftahi Makka. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tulizungumza jana masala ya ismatul anbiya, na katika ismatul anbiya ya jana tukaeleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kumwambia mtume wake alitakalo, lakini si kila mwanadamu au mwanadamu hana uwezo wa kumwambia mtume lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumwambia nani? Mtume. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia wayansuraka Allahu, na akunusuru wewe Mwenyezi Mungu, nasran aziza, nusra yenye utukufu, nusra yenye ushindi. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anzala sakinata, ameteremsha utulivu, fi qulubi almu'minin, katika nyoyo za waumini, liyazdadu imanan, ili wazidi imani, maa imanihim, pamoja na imani yao. Walillahi, na ni ya Mwenyezi Mungu, junudu samawati, majeshi ya mbingu saba, wal ardi, na ardhi saba. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, aliman, ni mwingi wa ujuzi, hakima, ni mwingi wa hikma. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amezungumza liyazdadu imanan maa imanihim. Hii ni kuonyesha ya kuwa imani yazidi na yapungua. Kuna siku ukiamka utaiona imani yako imeongezeka, na kuna siku ukiamka utaiona imani yako imeshuka. Kuna siku ukiamka wataka uswali alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, na usimame saa 8 usiku uswali. Ni mambo humpata mwanadamu. Na kuna siku ikifika hata ukaamshwa swala alfajiri huamki kuswali. Ilikuwaje siku ile ukawa na nishati na leo huna nishati? Ni kwa sababu imani hupanda na kushuka. Liyudkhila almu'minina, ili awaingize waumini wa kiume, walmu'minina na waumini, walmu'minati na waumini wa kike, jannatin, katika mabustani, tajri, yapita, min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito. Na mmoja katika mashekhe zetu alikuwa akifasiri min tahtiha, mbele yake, al-anharu, mito, asema ile mito haipiti chini ya majumba, ile mito yapita mbele ya majumba. Asema shani ni mito kupita mbele ya majumba, si kupita chini ya majumba. Asema liyudkhila almu'minina, ili awaingize waumini wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike, jannatin, katika mabustani, tajri, hupita, min tahtiha, chini yake au mbele yake, al-anharu, mito, khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kuketi milele ndani yake. Wayukaffira anhum, na awafutie wao, sayiatihim, makosa yao. Wakana dhalika, na liwe hilo, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, fauzan adhima, ni kufuzu kukubwa. Wayuadhiba almunafiqina, na awaadhibu wanafiki wa kiume, walmunafiqati, na wanafiki wa kike, walmushrikina, na mushirikina wa kiume, walmushrikati, na mushirikina wa kike, adhannina, wenye kudhania, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, dhanna sawi, dhanna mbovu, alaihim, juu yao, dairatu sawi, ni mzunguko muovu. Wa ghadhiba Allahu alaihim, na amekasirika Mwenyezi Mungu juu yao, walaanahum, na amewalaani wao, wa a'adda lahum, na amewaandalia wao, jahannama, moto wa jahannam, wasaat masira, na uovu wa marejeo ni kurejea katika moto wa jahannam. Walillahi junudu samawati, na ni ya Mwenyezi Mungu majeshi ya mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, azizan, ni mwingi wa ushindi, hakima, ni mwingi wa hikma. Inna, hakika yetu sisi, arsalnaka, tumekutumiliza wewe Muhammad, shahidan, hali ya kuwa ni mwenye kushuhudia, wa mubashiran, na hali ya kuwa ni mwenye kubashiria pepo, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kukhofisha moto, litu'minu billahi, ili mumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, watuazziruhu, na mumtangaze. Kwa tafsiri ambayo kwamba mara nyingi twafasiriwa watuazziruhu, na mumtangaze, na ziko tafsiri nyingine watuwaqiruhu, na mumheshimu. Katika tafsiri nyingine tuazziruhu maana tuadhimuhu, mumtukuze. Watuwaqiruhu, na mumheshimu. Watusabbihuhu, na mumtakase, bukratan, asubuhi, wa asila, na jioni. Innal ladhina, hakika wale ambao, yubayiunaka, wanakubei wewe, innama, hakika si jambo jingine, yubayiuna Allaha, wanambei Mwenyezi Mungu. Yadullahi, mkono wa Mwenyezi Mungu, fauka aidihim, iko juu ya mikono yao. Au kwa lugha, kwa tafsiri ya baadhi, kwa tafsiri ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika masala ya tauhidi, aya ambazo kwamba zimefungamana na sifati, yadullahi, nguvu za Mwenyezi Mungu, fauka aidihim, ziko juu ya nguvu zao. Faman nakatha, yoyote atakayetangua bai'a, fa innama, hakika si jambo jingine, yankuthu, yuwatangua, ala nafsihi, juu ya nafsi yake. Waman, na yoyote ambaye aufa, atatekeleza, bima, kwa kile ambacho, ahada, ameweka ahdi, alaihi, juu yake, Allaha, Mwenyezi Mungu, fasayutihi, atampa yeye, ajran adhima, malipo makubwa. Katika qiraa chetu bima ahada alaihi Allah, katika qiraa za wanazuoni wengine bima ahada alaihi Allah, bima ahada alaihi Allah, fasayutihi ajran adhima. Sayaqulu laka almukhallafuna, watasema kukwambia wewe waliokalia nyuma, min al-a'rabi, kutokamana na wabedui, Shaghalatna amwaluna, yametushughulisha sisi mali zetu, wa ahluna, na jamaa zetu. Fastaghfir lana, tutakie sisi istighfar. Yaquluna, wanasema, bialsinatihim, kwa ndimi zao, ma, yale ambayo, laisa fi qulubihim, hayako katika nyoyo zao. Qul, sema ewe Muhammad, faman yamliku lakum, ni nani anayemiliki kwenu nyinyi, min Allahi, kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote, in arada bikum darran, akitaka kwenu nyinyi madhara, au arada bikum naf'an, au akataka kwenu nyinyi manufaa. Bal kana Allahu, bal awe Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna, kwa yale mnayoyafanya, khabira, ni mtambuzi. Bal dhanantum, bali mulidhania, allan yanqaliba rasulu, kuwa hatorejea mtumi, walmu'minuna, na waumini, ila ahlihim, kwa jamaa zao, abadan, milele. Wazujina dhalika, na likapambwa hilo, fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Wadhanantum, na mukadhania, dhanna sawi, dhanna mbovu. Wa kuntum, na mukawa, qauman, ni watu bura, wenye kuangamia, halka. Walillahi waman lam yu'min billahi wa rasulih, na yoyote ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna, hakika yetu sisi, a'tadna, tumeandaa, lilkafirina, kwa makafiri, sa'ira, moto wa sa'ir. Walillahi mulku samawati wal ard, na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Yaghfiru liman yashau, humsamehe anayemtaka, wa yuadhibu man yashau, na humuadhibu anayemtaka. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, ghafuran, ni mwingi wa kusamehe madhambi, rahima, ni mwingi wa sikitiko. Ndugu zangu Waislamu, hizi ambazo kwamba tumezifasiri takriban ni aya 14. Ingawaje sura hii yote iliteremka kwa wakati mmoja. Yani sura hii Suratul Fath yote iliteremka siku moja, wakati mmoja, katika tukio moja. Lakini kwa hizi ambazo kwamba tumezifasiri tutaona baadhi ya ile sura ya munafikina katika kumsumbua na kumtatiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aya hizi kwa ijma'i ya ulamai ziliteremka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ni miongoni mwa matukio muhimu sana yaliyopitika katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanafiki wakawa na mkono katika matukio au katika tukio kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliota, na Sulhul Hudaybiyah ilikuwa katika mwaka wa 6. Mtume alayhi salam aliota kuwa amekwenda Makka yuwafanya umra, na sisi twajua ya kuwa ndoto za mitume ni kweli. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoota kuwa yuamchinja mtoto wake Nabii Ismail usiku wa kwanza, ambao ilikuwa ni tarehe 8 ya kuamkia tarehe 9 ya Dhulhijja. Kisha akaota tena usiku wa pili kwamba yuamchinja mtoto wake. Usiku wa kwanza alipoota akawa yuwafikiria, ikaitwa yaumu tarwiya. At-tarwiya ni atafakuru katika lugha ya Kiarabu. Kisha kuamkia tarehe 9 mtume akaota tena.
Mtume Nabii Ibrahimu akaota tena, akajua kwamba hii ndoto ni haki. Baadhi ya ulama wasema ndio ikaitwa yaumu Arafa, manake ni kwamba amejua kwamba hii ndoto yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya tatu ambayo ni kuamkia tarehe 10 ya Dhulhijja akaota tena, yakapitika yale tunayoyazungumza mara kwa mara ya kutaka kumchinja Nabii Ismail. Na kama namna alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume asema ru'ya al-anbiya'i haqqun, ru'ya al-anbiya'i haqqun, ndoto za mitume ni kweli. Yani hakuna mtume anayeota ndoto ila ndoto ile itakuwa kama namna alivyoiota. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, utume umekatika, lam yabqa illa almubashirat, zilizobakia ni yale mambo yenye kubashiria mambo mazuri. Mtume akaulizwa, wamal mubashiratu ya Rasulallah, yenye kubashiria ni mambo gani? Mtume akasema arruya sadiqa, ni ndoto za ukweli. Kwa hivyo ndoto ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ya kwamba amekwenda Makka akawa yuwafanya umra ilikuwa ni ndoto ya Mtume, na ndoto ya Mtume ni kweli. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopambazuka akawaeleza maswahaba ndoto kama hii, na Mtume akawaambia wajiandae waelekee katika kufanya umra. Lakini ndugu zangu, kila anayesoma historia ya Mtume yuwajua kwamba kipindi hiki ambacho Mtume yuwataka kwenda kufanya umra bado hakuja kuwa na mapatano kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kati ya makafiri wa Makka. Juzi juzi walikuwa katika vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab vilikuwa mwaka wa 5. Juzi juzi ni vita vya Ahzab ambayo ni Khandaq. Mwaka wa 6 tu baada ya mwaka Mtume yuenda Makka kwenda kufanya umra, awaendea watu ambao bado hajapatana nao. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya wasiwasi. Na ndio ukisoma katika tarikhi, Mtume alayhi salatu wassalam alifanya istinfar. Istinfar ni kwamba Mtume aliyahimiza yale makabila yaliyoko kando kando ya Madina, aliwahimiza watoke pamoja na yeye kuelekea katika umra kama hii. Lengo la Mtume kuenda katika umra kama hii ni lengo la Mtume kuhimiza watu waende na yeye ni lau kwatokea lolote kutoka kwa makafiri wa Makka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awe na kikosi kinachotosha kuutetea Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, na Mtume katika kutoka hakuchukua silaha kabisa. Alichokichukua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni alhadyu. Alhadyu ni wale wanyama wanaochinjwa, wanaotolewa zawadi zamani mtu akienda Makka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda na alhadyu kuwaonyesha watu wa Makka kwamba mimi naja, kwanza sikubeba silaha, sikuja kwa ajili ya vita. Kisha Mtume kuwafahamisha kwamba naja, wanyama ninaokuja nao ni wanyama wa kuwachinja baada ya kumalizika ibada, si kwa sababu ya vita. Makabila ambayo Mtume aliyahimiza yalikataa kutoka, na yalikataa kutoka kwa sababu ya unafiki ulikuweko ndani yao. Na ndio hata ukizisoma hizi aya utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuzungumzia unafiki huu ambao watu wale waliokuwa nao. Soma katika aya 7, Mwenyezi Mungu asema Wa yu'adhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati adh-dhannina billahi dhanna sawi. Hawa mabwana walikuwa na dhanna mbovu ya kwamba Muhammad mara hii tutamuona, yuajipeleka mwenyewe kwa makafiri, kwa hivyo tutamuona. Ala kulli hal, wanafiki walikataa kutoka na mtume, isipokuwa munafiki mmoja tu ambaye ni Al-Jadd ibn Qais. Huyu alitoka, na masala yake mbele tutakuja kuona. Pamoja na kutoka, lakini unafiki wake ulidhihiri katika masala ya Hudaybiyah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatoka na masahaba 1400 na katika baadhi ya riwaya 1500. Wakaelekea mpaka walipofika mahali panapoitwa Usfan. Mtume alayhi salatu wassalam, na habari zishafika Makka, habari zimefika Makka kwa Muhammad yuwaja na jeshi, yeye asema ataka umra, lakini watu hawajui lengo la Mtume. Kwa hivyo na wao wakajiandaa, wakatoa kikosi watu wa Makka na silaha zao, wakamtuma Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, bado kipindi hicho hajasilimu. Wakamtuma Sayyiduna Khalid na kikosi ili kukabiliana na Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume alipofika Usfan akakutana na mmoja katika watu waliotoka Makka, alikuwa akiitwa Bishr ibn Sufyan al-Ka'bi. Bishr ibn Sufyan akamwambia Mtume, ya Muhammad, Makureishi wamepata habari kuwa waja na wamekataa, wasema Maka huwezi ukaingia, na washamtuma Khalid na jeshi waje wapambane na wewe. Mtume akawa yuwalaumu, mimi sikuja kwa ajili ya vita. Kwa nini Makureishi hawaniachi mimi na hawa Waarabu? Nikishinda Waarabu izzi ni izzi yao, nikishindwa nikiuliwa aliyekufa ni mimi. Kwa nini wao wasimame waizuia dini kwenda mbele? Mtume alayhi salam akabadilisha njia. Ile njia aliyokuja nayo Khalid, Mtume akatumia njia nyingine ili kusipatikana ile mgongano kati ya majeshi mawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda mpaka akafika mahali akatulia, ambapo ni hapo Hudaybia. Hudaybia ni mahali palikuwa na kisima. Mtume alayhi salam alipofika aambia masahaba, tushukeni hapa. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hapa tuliposhuka kisima cha Hudaybia hakina maji, kimekauka siku nyingi. Mtume akachukua chembe chake, uta wake, akampa mmoja katika masahaba wake, akamwambia shuka chini ya kisima kikite. Yule bwana akashuka akakikita kile ule uta wa Mtume, kile chembe. Alipokita kisima kikawa na maji mengi, watu wakanwa, wakayafanya mambo yao yote mpaka wakamaliza bila shida yoyote. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Hudaybia, ikawa sasa ni wajumbe. Watu wa Makka wakamtuma bwana mmoja ambaye aitwa Budail ibn Warqa aje amwambie Mtume kuwa arudi, huwezi ukaingia. Wakazungumza, Mtume akamwambia vile vile, mimi sikuja kwa ajili ya vita. Budail ibn Warqa akarudi, wakamtuma bwana mwingine ambaye ni Mikriz ibn Hafsi. Mikriz ibn Hafsi alipokuja, Mtume akamwambia maneno yale yale, mimi sikuja kwa ajili ya vita. Wale mabwana yule bwana akarudi. Makureshi bado hawataki kusikia, wakamtuma Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kwa kisa kirefu, na yeye akaja mbele ya Mtume. Mtume akamweleza yale yale, mimi sikuja kwa ajili ya vita, nimekuja kuitukuza hii nyumba. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi akarudi na akawaeleza watu wa Makka namna alivyowaona masahaba wa Mtume wakimtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati katika mambo aliyowaambia watu wa Makka aliporudi, awaambia Nimewatembelea kina Kaisar, nimewatembelea kina Kisra, sijaona mtu anayetukuzwa na watu wake kama Muhammad anavyotukuzwa na masahaba zake. Kisha akaeleza kule kutukuza, asema Muhammad akitawadhi watu hukimbilia yale maji yake ya udhu, yani maji ya mtume akitawadhi hayaanguki chini, watu wayakimbilia kuyapokea yale maji ya udhu ya mtume, mtu ajipakepake nayo mwilini apate baraka za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akitoa kohozi, wale masahaba walikuwa wakilikimbilia kohozi kama lile, wajipakepake nalo katika mwili wao. Leo ukiyazungumza haya, kuna watu watakwambia, watakuita mushrik, watakuita majina mengi ambayo kwamba, lakini haya masala yamo katika Bukhari, yamo katika tafsiri zote, yamo katika vitabu vyote vya sira, mpaka kohozi la bwana mtume watu walikuwa wakilipigania. Leo ukimbusu mwalimu wako mkono tu, wamsujudia ni shirki. Babako ukimbusu mkono, babako ukimwona mpe mkono hivi, salamu alaikum baba, yani baba ankuzaa mpa mkono hivi. Hakuna ile ubaba na utoto, kwa sababu watu wampewa mawazo kwamba wewe na babako ni sawa sawa. Mwalimu ambaye ankusomesha, mwalimu ambaye alikuwa hujui chochote Sheikh, hujielewi, lakini ankusomesha mpaka ankutoa ujinga, mpaka na wewe umeonekana ni mtu. Siku ukimwona pampa mkono hivi, kwa sababu ushasikia watu wasema ukishika mkono ukimbusu ushakuwa ni mushriki wewe, lazima upige tena shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukimuona mtu mkubwa yuaingia, ni mwalimu, ni mzazi, ni shekhe, ni nani, ukimsimamia, wewe hufai kumsimamia. Kwa nini wamsimamia? Wewe piga tena shahada upya. Ndio dini ambayo tumbakia nayo hii. Lakini masahaba wa Mtume alayhi salam mpaka kohozi lake watu walikuwa wakitabaruku mpaka na nyele zake. Tutakuja kuzungumza Mtume alayhi salam wakati alipokuwa akinyoa nyele zake, watu wamepanga laini wagawanyiwa haswa. Sasa nyele za Mtume zitawasaidia nini? Baraka shekhe, baraka, baraka. Zile baraka ambazo watu wasema hakuna, ziko. Ala kulli hal, tusitoke katika maudhui yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumalizana na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona sasa wacha mimi nipeleke wajumbe. Yani pengine kila mjumbe wao anavyokuja nikimwambia hanielewi, wacha mimi nipeleke mimi wajumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma mjumbe wake wa kwanza ambaye ni Khirash ibn Umayya al-Khuzai. Mtume akampandisha ngamia wake haswa yule ngamia ambaye Mtume yumpanda, akamwambia Khirashi, nenda na ngamia wangu ili wajue kuwa sikuja kwa ajili ya vita. Khirashi akiingia katika mji wa Makka, Makureishi wakamchinja ngamia wa Mtume Muhammad na wakataka kumuua Khirashi. Lau Khirashi sikupata watu wa kumtetea na yeye wangelimuua. Kapata watu wakamtetea, akarudi kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona bado, akamwita Sayyidina Umar, akamwambia nataka nikutume wewe uende kule Maka ukawafahamisha hawa mabwana. Sayyidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi kwenda siwezi, kwa sababu mimi tabia yangu ni ukali, na mimi na watu wa Maka hatuna maelewano mazuri, na kule Maka hakuna Bani Adiji hata mmoja. Yani ikifika jamaa wakiamua kuniua na wakiamua kunionyesha unyonge, basi hakuna hata mtu mmoja atakayenitetea. Lakini mimi nakushauri Mtume Sayyidina Uthman, kule Makka Bani Umayya ni wengi, na huyo Abu Sufyan ni katika Bani Umayya. Kwa hivyo Uthmani hawatomdhuru kwa sababu watachunga ile damu kwamba huyu ni damu yetu. Mtume akaona rai mzuri, akamtuma Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akaenda, alipofika wakampokea vizuri kwa sababu ni jamaa yao. Akafikisha ujumbe wa Mtume Muhammad. Wakamwambia Sayyidina Uthman, Ikiwa wewe wataka kutufu Al-Kaaba ile tufu hata mara 20 utakavyo, lakini Muhammad hawezi kuja kutufu. Sayyidina Uthman akamwambia, ikiwa mtume hatuweza kuja kutufu, hasa mimi natufu nini? Angalia ile adabu ya masahaba. Ikiwa mtume hawezi kuja kutufu, mimi natufu nipate nini? Ikiwa mtume hawezi na mimi siwezi kutufu. Ndio masahaba ambao leo huitwa makafiri hawa, huitwa ni murtadina. Adabu yao kwa mtume ilikuwa namna hiyo. Makureishi wakamzuia Sayyidina Uthman mpaka habari ikatangaa kwamba Sayyidina Uthman ameuliwa. Ilipofika habari kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Sayyidina Uthman ameuliwa, hapa mtume alikasirika. Na ni mtume yajua mambo ambayo watu wengine hawayajui. Mtume alayhi salatu wassalam akawalingania masahaba wote aliokuwa nao 1400 au 1500, akawaambia kwamba habari iliyokuja ni kwa Uthmani ameuawa, kwa hivyo nataka tufanye bai'a. Mtume alikuwa anketi chini ya mti, nataka tufanye bai'a. Bai'a hii ni albay'atu ala almaut, mwani bei juu ya kufa, maana yake haturudi mpaka hata nunajiza alqauma, mpaka hawa watu tukabiliane nao, tuitetee damu ya Uthman. Kwa hivyo mwanibei hakuna kurudi, twaweza tukauliwa sote, lakini tuuawe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Uthman. Masahaba wakaanza kuja, wakaanza kubei, na hii bai'a ni bai'a tukufu sana. Kama katika Uislamu kuna bai'a tukufu ni hii. Kwa ufupi ni kwamba watu wote waliombei mtume siku hii wote ni watu wa peponi. Watu wote waliombei mtume siku hii wote, kwa riwaya mbalimbali sahiha, ni kuwa wote siku ya kiyama wataingia peponi. Masahaba wakaanza kuja kumbei mtume mmoja mmoja, kila mmoja aja mbele ya mtume amwambia mtume, bayatuka ala almauti ya Rasulullah. Watu wote wakambei mtume isipokuwa Al-Jadd ibn Qais. Aliposikia kwamba ni kubei ala almauti, hakuna kukimbia na hakuna kurudi nyuma, akenda akaingia chini ya ngamia wake akajificha ili asibei. Watu wakabei, yeye hakubei peke yake. Kwa hivyo katika watu wote ambao wataingia peponi, maskini yeye peke yake amejitoa. Baada ya watu wote kumbei mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akauchukua mkono wake akaupiga na mkono wa kulia, kisha akasema wa hadhihi an Uthman, huu mkono na mbei ya Uthman. Sasa ulamai wasema mtume asingalisema mkono huu na mbei ya Uthman ila ni kuwa Saidina Uthman hajauliwa, kwa sababu mtu ambaye kwamba ashauliwa hawezi kuchukuliwa bai'a. Mtume aliposema wa hadhihi an Uthman ni ishara ya kuwa mtume yajua kuwa Uthmani hajauawa, lakini ni mtihani na ni ikhtibari maswahaba wapewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hapa Makureishi wakapata habari kwamba mtume amechukua ahadi kwa watu wake, hakurudi mtu, ima wao au ni sisi. Wakaingiwa na uoga, ndipo akamtuma Suhail ibn Amr, wakamwambia Suhail, nenda ukaelewane na mtume kwa masharti yale mtakokubaliana, lakini moja lazima alikubali kuwa mwaka huu haingii Maka kwa namna yoyote liwe litakalokuwa, lakini haingii. Suhail ibn Amr alipokuwa akija, mtume alipomuona, mtume alifanya fali. Mtume alipomuona akamwangalia akasema, sahula amrukum, maadamu anayekuja ni Suhail, basi na mambo yote yatakuwa sahali. Yani kama kwamba mtume aonyesha jina zuri hupigiwa fali. Mtoto ukimzaa ukimuita Suhail, ala sabil mithal, ukimuita Suhail maana yake ni kwa mambo yake yote yatakuwa nini? Mepesi. Mtoto mkimzaa ukimuita Mahmud mathalan, itakuwa ni mtu mwenye kuhimidiwa, watu wamzungumza vizuri. Mtoto ukimzaa ukimuita Mubarak, maana yake ni mtu ambaye kwamba atakuwa amebarikiwa. Fali.
Siku za mtoto ukamuita jina ambalo kwamba badala ya fali mzuri ikawa ni fali mbovu. Ukamzaa mtoto ukamuita Tabu mathalan, napiga mfano tu. Ukamuita mtoto Tabu, ukamuita mtoto Shida, ukamuita mtoto Sikudhani. Si ni majina yako haya habibi? Mtoto muita nani? Sikudhani. Yaani majina yote haya yankosekana, ukamuita mtoto Sikudhani. Hukudhania nini? Bwana mmoja akuja kwa Sayyidina Umar. Amwambia Sayyidina Umar, mtoto wangu hana adabu, mtoto mbaya, mtoto yuani aswi. Sayyidina Umar akamwambia mlete nimuone, nizungumze naye. Mtoto alipofika mbele ya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akaanza kumlaumu, wewe mbona muasi mzee, wewe ni hivi. Mtoto akamwambia Sayyidina Umar, alianza kumuasi mwenzake, yeye ndiye aniasi mimi mtoto. Hasa mimi naendeleza tu kule kuasi, lakini yeye ndiye aliyenianza. Sayyidina Umar akamuuliza amekuanza vipi? Akamwambia babangu alipotaka kunizaa, hawa wanawake wote wenye heshima zao na adabu zao, babangu hakuona mwanamke wa kumfanya awe mamangu, amekwenda akatafuta mwanamke ambaye ni muasharati, mwanamke ambaye amemaliza wanaume, akamuoa huyo akanizaa mimi. Sasa mimi kwanza babangu alinikosea, hakunitafutia mama mzuri. Mama aliyenitafutia ni mama ambaye ni matatizo. Kisha jambo la pili, babangu aliponizaa hakunisomesha hata dini pia. Ninakulia tu humu humu, watu wasoma, mimi niko humu humu, sijui chochote katika mambo yangu ya dini. Jambo la tatu, babangu alinizaa majina yote mazuri, hakuona jina, ameniita mimi Juula. Juula yule mnyama anayesingirisha choo yule, aitwa singirisha. Kule mwituni ukifanya haja kubwa, ukimaliza kuna mnyama ile choo ukifanya kama gololi, si mwajua nafikiri, ukifanya kama gololi akisukuma na miguu, yule aitwa Juula Kiarabu. Sasa sema baba badala ya majina yote mazuri ameona jina zuri la kunitamia, niite nani? Aniite Juula, singirisha. Sayyidina Umar akamwambia mzee, sasa walalamika nini? Mama matatizo, hukumsomesha, jina lenyewe umemuita jina la Juula, kisha walaumu kuwa mtoto wako hakutui. Alikuwa akutui vipi wakati wewe hukumuandaa ili akutui? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Suhaili akamwambia maswahaba, sahula amrukum, mambo yenu yamekuwa sahali, huyu anayekuja sulhu itapitika. Na ni kweli sulhu ikapitika kwa baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba sulhu ilipitika ni kwa Mtume arudi aje mwakani, yani mwaka ule asifanye umra, arudi Madina aje mwakani. Na mwakani akija asiingie Maka na silaha, aingie tu kikawaida. Na watu wa Maka wakamwambia Mtume kwamba sisi mwakani ikiwa waja tutaitoka Maka kwa siku tatu, yani utaingia hapa Maka kwa siku tatu ufanye tawafu zako na ibada mpaka umalize. Baada ya siku tatu utoke tuingie wenyewe katika mji wa Maka. Katika mambo waliokubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa kusiwe na vita kati yetu sisi na nyinyi kwa muda wa miaka 10, watu wapate amani. Katika mambo waliokubaliana ni kuwa mtu akiingia katika ahadi yenu, yani mtu akiwa ni rafiki yenu, basi haifai mtu mwingine kumuingilia mtu kama yule. Katika ahadi walizokubaliana na Mtume ni kwamba mtu yoyote akitoka kwetu sisi makafiri, akija kwenu nyinyi Waislamu, tutamregesha. Lakini Muislamu akitoka kwenu akija kwetu sisi hana ruhusa ya kuregeshwa. Hii ndiyo sharti ambayo iliwaumiza Waislamu wengi. Sayyidina Umar alimuuliza Mtume, atakbalu hadha, waikubali hii? Mtume akamwambia naam, naikubali. Amwambia alasna muslimina, kwani sisi Waislamu? Mtume akamwambia bala. Akamwambia alasna ala alhaqi, sisi tuko katika haki. Mtume akamwambia naam, tuko katika haki. Akamwambia Mtume alasta rasulallahi, kwani wewe si mtume? Mtume akamwambia mimi ni mtume. Akamwambia fa'alama nu'ti daniyata, kwa nini tukubali mambo duni mpaka ifikie daraja kwamba Muislamu wetu akienda kwao ataregeshwa, Muislamu wetu akienda kwao haregeshwi, lakini kafiri wao akija kwetu aregeshwe. Kwa nini?
Mtume akamwambia ana Rasulullah, mimi ni mtume na haya yote ninayoyafanya nayafanya kwa mujibu ya utumi. Mtume sallam akakubaliana na wao zile shuruti. Na kwa hakika ndugu zangu, ukisoma tarikhi, Sulhul Hudaybiyah ilikuwa muhimu sana sana. Sulhul Hudaybiyah ndiyo iliyoeneza Uislamu. Sulhul Hudaybiyah ndiyo iliyomaliza chuki, kwa sababu Waislamu kipindi kile walikuwa hawawezi kwenda Madina, makafiri Waislamu hawawezi kwenda Makka, makafiri hawawezi kuja Madina. Baada ya Sulhul Hudaybiyah watu walikuwa wana uhuru wa kutembea watakavyo. Kwa hivyo Waislamu walikuwa wakitoka Maka wakienda Madina kuwatembelea jamaa zao, wakienda kuwatembelea wapiga dawa kabisa. Na watu wa Maka walikuwa wakienda Madina, wakienda Madina wamsikia mtume, mtume awachapa na dawa. Sasa ikawa watu waingiliana huku na huku, makafiri waliona kuwa wamempata mtume. Lakini wallahi ukisoma tarikhi kwa makini utaiona Sulhul Hudaybiyah ndiyo iliyokuwa ufunguo wa Uislamu kuenea. Maswahaba wasema sisi tuamini kwamba inna fatahna laka fathan mubina, tuamini kuwa fathi ni Sulhul Hudaybiyah, sio fathi Makka. Sulhul Hudaybiyah ndiyo fathi. Wakakubaliana masharti haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga safari, akachinja wale wanyama kwa masala marefu mpaka mwisho. Mtume akafunga safari akarejea zake Madina. Mwaka uliofuatia ndio akaja akafanya umra, na ndio maana mkisoma katika sira mtaona imeandikwa Umratul Qadha. Umratul Qadha ni umra ambayo Mtume yuailipa, ni ile umra iliyopita, sasa Mtume akawa yuailipa umra kama ile. Sasa utaona katika masala haya dori ya munafikina haikukosekana. Dori ya kwanza ya munafikin ni kule kukataa kutoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama namna tulivyotangulia kuzungumza. Dori la pili la munafikin kama walivyotaja katika tafsiri ilichukuliwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Alikuwa akiwaambia watu kuwa jamaa musende, Muhammad yuenda lakini harudi. Muhammad yuenda lakini harudi, aenda atauliwa yeye na hao watu wake 1400. Na ndio tayana Qur'ani yazungumza asema bal dhanantum, wa khutubiwa wanafiki, bal dhanantum, bali nyinyi wanafiki mmedhania, allan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada, mulidhania kuwa mtumi na waumini hawatorejea tena Madina, mulichukulia kwamba wakifika watamalizwa na Makureshi. Mwenyezi Mungu asema wazujina dhalika fi qulubikum, sheitani akalipamba hilo katika nyoyo zenu, mkaketi muamini kwamba mtume ndakumalizwa. Wadhanantum dhanna sawi, na mukadhania dhanna mbovu. Dhanna mbovu walizodhania wao ni dhanna gani? Walidhania kwamba Mwenyezi Mungu hatomnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema wa kuntum qauman bura, mkawa nyinyi ni watu wenye kuangamia. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, masala ya Hudaybiyah hayakukosa dori katika dori za munafiqin, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nusra ya Waislamu ikapitika katika masala ya Hudaybiyah mpaka ikafika mwaka wa 8, wakavunja wale makafiri zile ahadi walizokubaliana na mtume, wao wenyewe wakazivunja, na walipozivunja ahadi zile ikasimama Fathi Makka ambayo kwamba ni maarufu katika tarikhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akafutahi mji wa Makka. Hizi ndizo aya zetu na haya ndiyo masala ya Hudaybiyah, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi ya munafiqin. Mwenyezi Mungu ajalie imani yetu iwe ni imani safi, na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tuwe peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum.